Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita, GEUWASA, amesema kuwa changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji mjini Geita zimepungua, ambapo upatikanaji wa maji kwa mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 3.1 na sasa huduma imeongezeka hadi kufikia asilimia 65.
Tutachukua maji eneo la Senga, tutachukua maji zaidi ya lita milioni 46 kwa siku kwa ajili ya kuleta mjini Geita. Maji hayo yatahudumia baadhi ya vijiji vya Geita DC ambayo ni wilaya ya Geita, vijiji 19. Tutakuwa na matenki makubwa na shughuli mbalimbali. Maji yakija mjini pia tunaweza tukapeleka maeneo ya pembezoni. Lakini kwa sasa hivi pia tuna mipango ya kushirikiana na RUWASA, tumeshaandika andiko kwa ajili ya kupeleka maji hadi Katoro. Kazi sasa hivi ipo katika hatua za kutafuta fedha, ambapo tutaanza na mradi wa dharura huku mradi mkubwa ukisubiri kuanza.
Mkurugenzi wa GEUWASA amesema kwa sasa wapo kwenye hatua ya kumpata mkandarasi mjenzi, ambapo mlipuko wa ugonjwa wa korona umesababisha zoezi hilo kusuasua kwa sababu ya zabuni zake zinahusisha makampuni kutoka nje ya nchi, na kwamba mbali na mradi huo pia mamlaka hiyo ipo kwenye miradi midogo ya kupanua viwango vya maji.
Kwa hiyo ikihusisha wakandarasi wa kimataifa, maana yake kuna nchi nyingine zinaendelea na shughuli nyingine zimesimamisha sasa hivi. Kwa hiyo wanaendelea lakini kwa spidi kidogo, lakini mradi upo kwa sababu MOU ishasainiwa, consultant ashamaliza kazi yake. Sasa hivi ni hatua za kumpata mkandarasi wa ujenzi ambayo huwa inachukua muda kutokana kuna hatua za kushortlist, kuwachuja wakandarasi wengi kwa sababu ni mradi wa kimataifa, tunatangaza dunia nzima. Kwa hiyo lazima pia ujue huyo mkandarasi unayempata atakuwa ana tatizo huko nchi nyingine.
Mimi nimeingia madarakani nikakuta upatikanaji wa maji hapa mjini ni asilimia 15. Tumepambana pambana na visima, tumepata takriban visima 61, lakini visima vingi vikichimbwa vingine havitoi maji. Tumepambana mradi wa LV Watson ukaanza, tukasogeza upatikanaji wa maji kwa asilimia 45 mpaka 55. Kwa mpaka naondoka madarakani, moja ya jambo ambalo niliwahi kulizungumza kwa uchungu mkubwa kuhusu huduma za jamii ni maji.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Geita wanazungumziaje hali ya upatikanaji wa maji?
Kama sisi wanawake tulikuwa ukiamka saa 10 na saa 9 usiku kupata maji mpaka saa 1 asubuhi, unaacha mtoto kitandani.
Lakini kama watatuletea maji hayo yatatusaidia sana, hautakuwepo usumbufu wa maji kukatika, wakati mwingine labda kuonekana kwa muda fulani, na wakati mwingine maji yakakosa.
Esther Sumira, Azam News.